Ni ziara maalum ya Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Salum Haji Othman katika kikosi cha walinda amani kutoka Tanzania kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Luteni Jenerali Salum Othman akiwa na ujumbe wake wamewasili katika uwanja wa ndege wa Berberati uliopo mkoa wa Mambere Kadei na kupokelewa na mwenyeji wake Kamanda Kikosi TANBAT 5 Luteni Kanali Adam Hamis Kiza, maafisa na askari mbalimbali wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa MINUSCA hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Luteni Jenerali Othman amepokelewa na gwaride la heshima lililoandaliwa na TANBAT 5 na baadaye kupokea taarifa ya utendaji kazi ya kikosi. Pamoja na mambo mengine, Luteni Jenerali Salum Othman amepata wasaa wa kufanya mazungumzo na Kamanda Mkuu wa Vikosi vya Ulinzi wa Amani MINUSCA Luteni Jenerali Sidiki Traole yanayolenga utendaji kazi wa kikundi cha walinda amani wa Tanzania. Aidha, alipata fursa ya kufanya mazungumzo na maafisa na askari katika ukumbi wa Serengeti ambapo walinda amani hao walionyesha ari, hamasa na utayari wa kutekeleza majukumu ya ulinzi wa amani huku wakifuata sheria, taratibu za Umoja wa Mataifa pamoja na za nchi husika. Na kisha akatoa pongezi kwa TANBAT 5.
Ningependa pamoja na ujumbe wangu niwapongeze sana sana sana. Jana tulianza makao makuu kule Bangui, tumepata sifa zenu nyingi za kiutendaji, utendaji mzuri.
Katika ziara hiyo, Luteni Jenerali Salum Othman ameambatana na mwambata jeshi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa nchini Marekani, Brigadier General George Mwita Itang'are, Kanali Ali Juma Ali, Kanali Abdulaziz Rashid, Kanali Mustafa Musa Hoza, Luteni Kanali Geoffrey Clemens Kilenyi, Meja Mariam Godian Tabaro na Captain Hemedi Othman Mwalimu. Kutoka hapa Berberati, Mambere Kadei, Magharibi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, nilipota wako Koplo David Mkisi, TANBAT 5.